Anamiliki biashara za fanicha, vyakula, maji ya kunywa, tai za shingoni na vyuo vya ujasiriamali. Lakini pia kuwa na chanzo kimoja cha mapato kama figo ni hatari. Kikifa na wewe unakufilia mbali. Lakini pia Bwana Trump ni mwandishi wa vitabu na kupitia uandishi huo anapiga pesa nyingi tu. Huyu bwana anasema role model wake ni baba yake mzazi. Trump ana bidii mpaka kwenye kutukana. Mzee anatukana sana, sijawahi kuona. Akitukana huyu bwana habakizi neno. Ana vijembe bwana huyu, mdengereko na mzaramo akasome. Huu utukutu wake unaambiwa hajaanza leo. Alizaliwa hivyo, ndiyo maana alipofikisha umri wa miaka 13 alimpeleka kusomea shule ya kijeshi, maana ndio wale waliomuweza pekee. Huyu bwana amesomea pale Kew Forest School na hiyo ilikuwa ni mwaka 1964, na alijiunga na chuo kikuu cha Fordham na baadaye Wharton School na Pennsylvania University alipopata digrii yake ya uchumi. Akiwa chuoni alifanya kazi kwenye kampuni ya familia yao ya Elizabeth Trump and Son. Uzuri wa nchi za mbele, mtu anasoma na bado anaweza kufanya